Kumekuwa na tabia ya baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto kutokufuata sheria za barabarani, jambo linalopelekea usumbufu na wakati mwingine kusababisha ajali. Katika kukabiliana na hali hiyo, mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya, Bwana Furaha Malele, anatoa wito kwa wananchi kufuata sheria, taratibu na alama za barabarani ili kulinda maisha yao na ya wengine.
Pale ambapo tunaona kwamba kuna uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, sisi kama mabalozi wa usalama barabarani tunakemea mtu yule ambaye anasababisha ishu ya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Pia tunachechemua au tunashawishi mabadiliko ya sheria za usalama barabarani. Na sheria zilizo nyingi sasa hivi zimepitwa na muda. Nitatoa mfano tu mdogo wa sheria ambazo zimepitwa na muda. Ukiangalia sasa hivi kwenye sheria ile ya mwaka 1973 ambayo tunaitumia mpaka sasa, kifungu cha 168 cha sheria za usalama barabarani. Tunachokitamani sisi kama RSA, lakini pia nafikiri hata wote ambao wananisikiliza, ni kwamba tunatamani kutoka nyumbani salama, kwenda kwenye shughuli zetu salama na kurudi jioni tukiwa salama. Kwa hiyo wito ambao nautoa sasa ni kwamba sisi sote tuzingatie sheria za usalama barabarani. Sheria za usalama barabarani zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna sheria ambazo zinawabana waendesha vyombo vya moto, lakini pia kuna sheria ambazo zinatubana sisi ambao tunatembea kwa miguu.
Kwa upande wake, Saidi Mohamed Madudu, mwenyekiti wa baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za usafiri ardhini LATRA CCC mkoa wa Mbeya, amewakumbusha abiria kutambua haki zao ikiwemo kudai tiketi wanapopanda vyombo vya usafiri wa umma.
Wewe mtumiaji una haki ya kusikilizwa kwenye vyombo vya usafiri, haki ya usalama, haki ya kuelimishwa. Una haki zote ambazo zinastahili binadamu. Tunapozungumzia vyombo vya usafiri ardhini, ni pikipiki ya magurudumu mawili, pikipiki ya magurudumu matatu, daladala, magari ya mikoani, magari ya wilayani na treni. Lakini mara nyingi tumeona sasa, wewe mtumiaji hutimizi wajibu wako. Unapanda chombo cha usafiri, hudai huduma ya kupewa tiketi. Tiketi ndiyo mkataba wako na mmiliki wa gari. Unapoonekana kwenye gari huna tiketi, wewe sio abiria. Kama wewe unakusudia kwenda Dar es Salaam na umekata tiketi, kwa nini kwenye gari hizi za mikoani, wilayani hudai tiketi? Unapopata tatizo kwenye gari, tunahitaji udusomee namba ya gari uliyopanda, na namba ya gari uliyoipanda inapatikana kwenye tiketi husika.
Viongozi hao wamehimiza ushirikiano baina ya wananchi na vyombo vya dola ili kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinazingatiwa kwa maslahi mapana ya taifa. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.